Yake ni ya 10 na ngapi?
4:15.
4:15.
Inasema hivi, maana mtu wa kwenu asiteswe kama muuaji au mwivi au mtenda mabaya au kama mtu ajishughulishaye na mambo ya watu wengine.
Inasema sawa sawa, soma, sikiliza hapo.
Lakini ikiwa kwa sababu ni Mkristo
Lakini ikiwa kwa sababu ni Mkristo, andiko linakuambia Mkristo usione haya, bali katika ninasubiri andiko, amtukuze Mungu katika jina hilo la kuita nani?
asione haya, bali amtukuze Mungu katika jina hilo.
Abdalla Muislamu. Upate wala mpango wa kuwepa hakuna. Kwa hiyo andiko linatuambia Mkristo uko hapa na usikilize Mkristo aka yani ndokakeke ndo ngai aonenge vina katika isito hii akakwia ndini wa isito ya Yesu Kristo, mtukuze Mungu katika jina hiyo.
Kabisa.
Jina la nani? La Yesu Kristo. Saka anaona raha duniani. Tunapiga mpaka Kikamba hata Kikuyu tunapiga. Kwa hiyo sharti ni moja, mwalimu wangu, ndio uingie katika uzima, lazima ukue katika dini gani? Ya Ukristo. Mimi nasubiri andiko kwamba mkutano mkuu na majina ya wazaliwa wa kwanza walio msikitini yameandikwa mbinguni.
Ndio.
Ukitoa hiyo, mimi naingia msikitini. Mbona unasimama na sijakusimamisha wewe?
Kiti na misumari.
Na unaona anasimama na mbio ni kana kwamba kuna kitu atarekebisha hapa. Hakuna chochote. Mimi nimewaambia, na ngoja muone wanakuja kupinga Qur'an. Muda wangu ndio huo umeisha. Sasa mimi ndio mwenyekiti na mimi ndio nawasimamisha tu.
Haya.
Dakika zako 10. Naogopa dakika.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Mada ya leo ni nzuri, isipokuwa mpaka saa hii mapasta hajajua mada ambayo inazungumziwa. Mada hapa si Muislamu na Mkristo. Mada hapa kati ya Uislamu na Ukristo ni ipi dini ya Mungu? Hiyo ndio topic ya kuzungumzia. Kasina, wacha kubadilishia watu kibao. Hatuzungumzii Muislamu na Mkristo. Muislamu ni mtu na Mkristo ni mtu. Mada hapa Uislamu na Ukristo ni ipi dini ya Mungu? Kasina amekaa hapa muda wote huo hajatoa andiko neno Ukristo kwa Biblia hakuna. Neno Ukristo kwa Biblia hakuna. Lakini Wakristo, mada si Wakristo na Waislamu, mada ni Uislamu na Ukristo. Kisha akasingizia akasema hapa kuna msikiti wa hapa na kuna msikiti wa pale chini, hawaelewani. Nani aliyokudanganya? Jana nimeswali huko chini na saa hii nimeswali hapa chini, nimeswali hapa jamia. Wewe namna gani? Kisha kauliza nani wa kweli? Hawa Waislamu wote ni wa kweli, ninyi Wakristo ndio mmetofautiana. Kwanza hawa ambao tunadiscuss nao hapa, hawa kanisa lao imeanzia Amerika. Hii kanisa la SDA imeanza Amerika na imeanzishwa na mwanamke kuja hapa Pinga. Imeanzishwa na mwanamke anaitwa Ellen G. White, na huyo ni mtume wao, mwanamke mzungu. Kama ni uongo kuja kataa. Wanaabudu siku ya Jumamosi, wanasema nyinyi Wakristo wa Jumapili mnaenda motoni. Uzuri wa mwikiyo hama dhaida wa thandatu maziti ati wazizele wa chumo kazi mwakine ela dhaida wa thandatu ndiye hawa. Kwa hivyo hawa kanisa imeanzia Michigan, Amerika. Makao makuu ya SDA haiko Kenya, iko Amerika. Yesu alikuwa Israeli. Sasa wapi na wapi? Turudi kwa topic ya leo. Mada nzuri. Mada nzuri. Wakristo waelewane na Qur'ani ishatuambia. Hebu nipigie Qur'ani kwanza. Suratul Maida sura ya 5 aya yake ni ya 14. Teremka mwalimu wangu. Twende kwa haraka haraka kwa ajili ya muda.
5:14 nasema,
Inasemaje?
na kwa leo waliosema sisi ni Wakristo, tulichukua ahadi kwao,
Na kwa wale waliosema sisi ni Wakristo, Mwenyezi Mungu alichukua ahadi kwao.
lakini wakaacha sehemu kubwa ya wale waliokumbushwa.
Asante.
Kwa hivyo tukaweka baina yao wenyewe kwa wenyewe uadui na bugdha,
Kwa hivyo Mwenyezi Mungu aliweka baina yao uadui kwa uadui, mabukudha,
mpaka siku ya Kiyama.
Hawa hawaabudu Jumapili, wanakataa. Wa Jumapili hawaendi kwa Jumamosi. Mungu amesema aliweka uadui mpaka siku ya Kiyama, na huu uadui tunauona mpaka leo. Mshindwe katika jina langu. Mada hapa ni hipi dini ya kweli ya manabii na mitume? Akasoma Qur'ani, akasema mtu akuja hapa asome Qur'ani. Fungue naomba Qur'ani 3:55 Qur'ani. Qur'an sura ya 3 yake ni 55. Naomba Qur'ani.
3.
Wakristo lazima muelewe Uislamu ndio dini ya Mungu ya kweli. Hiyo ndio dini peke yake ambayo ukiifuata utapata uzima wa milele, la sivyo jikoni, na sio kuchukua chips. Twende mwalimu wangu.
3.
55.
Narrated Abu Hurairah radhiallahu anhu, by him in whose hand my soul is.
Naam. Ana hapa kwa yule ambaye mikononi mwangu iko, yaani roho yangu iko mikononi mwake. Anaapa Mtume Muhammad, anaapa kwa yule ambaye roho yake iko mikononi mwake. Swali, roho yetu sisi wanadamu hapa iko mikononi mwa nani? Swali, sisi wanadamu hapa roho yetu iko mikononi mwa nani?
Mpaka kiyama. Kwa Mwenyezi Mungu.
Na sasa akitaka kuchukua, nani anaweza kuchukua? Kama ingekuwa ni kwa Yesu, mbona roho ya Yesu mwenyewe alichukuliwa na nyinyi mnaamini alikufa? Aliyechukua roho yake nani? Mshindwe. Hata utafsiri Qur'ani makimandazi mandazi nyinyi.
Tena washinde kwa jina la Maiki.
Yaani imani yao Wakristo wanaamini Yesu alikufa. Swali, nani alichukua roho yake? Sasa wakisoma hii Qur'ani wanasema unaona Muhammad aliweka mikono yake juu ya Yesu. Wewe ana hapa juu ya yule ambaye roho yake iko mikononi mwake, kwa hakika Nabii Isa atarudi. Hiyo ni kiapo Mwenyezi Mungu Muhammad anachukua, si kwamba Yesu ndio Mungu. Wacha kutafsiri Qur'ani kama Biblia. Haya si maandiko ya Ellen G. White.
Ama hajatoa ndio kwenye Qur'ani kwamba Mtume Muhammad anasema Yesu ni Mungu.
Hakuna kitu kama hicho. Mada hapa iko wazi. Hii ni kufunga na kumaliza wakati ili watu wasieleweke. Mada hapa ni ipi dini ya kweli na manabii? Ni Uislamu au ni Ukristo? Hii ndio mada ya leo, kwa maana hakuna neno Ukristo katika Biblia. Huyu jamaa akawa anakimbia. Swali, Ukristo ulianzia wapi kwa mujibu wa Biblia? 11:25 Matendo ya Mitume.
11:25. Maiki.
Imerudi. Walikuwa wamekanyaga waya.
Haya.
Walikuwa wamekanyaga waya. Twende mwalimu wangu 11:25.
11:25 Matendo ya Mitume inasema kwenye kuandika, kisha akatoka akaenda Tarso kumtafuta Sauli.
Inasemaje? Naam. Asante.
Hata alipokwisha kumwona akamleta Antiokia.
Huyu ni Barnaba alipokwisha kumwona Sauli akamleta Antiokia, ndiyo.
Ikawa kwa muda wa mwaka mzima
Ikawa kwa muda wa mwaka mzima.
wakakusanyika pamoja na kanisa na wakafundisha watu wengi,
Asante. Na wakafundisha watu wengi,
na wanafunzi waliitwa Wakristo
na wanafunzi waliitwa Wakristo.
kwanza hapo Antiokia.
For the first time Antiokia, miaka 14 Yesu ameenda mbinguni. Yesu hana habari na Ukristo. Yesu hajui Ukristo. Yesu hajui kitu kinaitwa Ukristo. Yesu hajui kanisa. Yesu hakwenda kanisani, hajui Wakristo, hajui Ukristo, lakini alipatia tahadhari kabla ya kuondoka. 24:24 Mathayo.
Tupige maelezo.
Alitupatia tutakuja maelezo baadaye, achana kwenye maswali huko. 24:24 alituambia msio na shaka Waislamu, mkiwaona tu mjue nishawaambia. Twende.
24:24 kitabu ni cha Mathayo.
Yesu anasemaje?
Yesu anasema kwa maana watatokea makristo wa uongo.
Kwa maana Yesu asema watakuja makristo wa watakuja makristo wa.
Uongo. Uongo.
Naomba pasta akija hapa aseme kuna wakristo wa kweli. Andiko moja tu katika Biblia, Wakristo wa kweli kama wako. Yesu anasema ni waongo, hawa wote waongo. Kama nyinyi si waongo, leteni Wakristo wa kweli. Kwa nini? 15:18 Wakorintho wa kwanza.
15.
Natingisha kichwa.
15:18 Wakorintho wa kwanza inasema kwenye kuandika, na hapo waonao waliolala katika Kristo, na hapo nao wao waliolala katika Kristo wamepotea,
Inasema nini? Twende mwalimu wangu. Rudia tena. Wamefanya nini? Kwa hivyo ukiwa Mkristo umefanyaje?
amepotea, wamepotea.
Ukiwa Mkristo umefanyaje? 3:19 Qur'ani.
3:19 Qur'an inasema bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu
Bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu.
ni Uislamu,
Kwa hivyo dini ya Mwenyezi Mungu ni gani?
ni Uislamu.
Ukiwa Mkristo umefanya nini?
Umepata hasara,
Umekuwa Mkristo umefanya nini?
unaenda mipopotoli
Na hao Wakristo wanaabudu wapi?
kanisani.
11:17 kitabu cha Wakorintho wa kwanza.
11:17 Wakorintho wa kwanza inasema, nimefika mwalimu wangu.
Inasema nini?
11:17 inasema
Twende.
inasema lakini katika kuagiza haya
Lakini katika kuagiza haya, kwa nini ya kwamba mnakusanyika nyinyi wa Kristo?
si wasifu ya kwamba mnakusanyika si kwa faida bali kwa hasara.
Mnakusanyika sio kwa faida, mbali mnakusanyika kwa hasara.
Kwa maana kwanza mkutanikapo kanisani,
Twende. Kwa maana kumbe mkutano wa hasara uko wapi?
kanisani,
Mkutano wa hasara uko wapi?
kanisani,
Ukienda kanisani unapata nini? Na ndio maana Yesu kanisani hakwenda.
hasara.
Yesu alikuwa akiabudu msikitini, pasa akadanganya watu. Yesu ndio njia, maana yake Yesu Kristo, maana yake Yesu ndio njia, ndio dini. Wewe wacha kudanganya watu. Yesu alisema mimi ndimi njia, kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Maana yake nini? 11:29 kitabu cha Mathayo.
Jitieni nira yangu
Yesu asema take my yoke, na mjifunze kwangu.
mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo.
Ukisikia Yesu akisema mimi ndimi njia, sio njia ya lale mpite juu yake. La, njia maana yake nini? 12:14 kitabu cha Marko. 14 kitabu cha Marko.
12:14. Kitabu cha Marko kweli kwa hakika inasema
Maana ya njia, twende mwalimu wangu. 12:14.
12:14
Hata walipofika wakamwambia mwalimu, twajua wewe hu mtu wa kweli, wala hautazami sura za kweli.
imetoka hiyo.
12 14 14 12.
Inasema nimefika mwalimu wangu sasa nimeipata.
Naam. Naam.
Inasema 14 12
Twende. Hata alipofika
hata siku ya
14, hey, twende.
12:14 Marko inasema hata walipofika walimwambia, Mwalimu, twajua ya kuwa wewe mtu wa kweli,
Naam. Hata alipofika walimwambia, Mwalimu Yesu, twajua kweli wewe Yesu hu mtu wa kweli,
wala hujali cheo cha mtu yeyote,
wala haujali cheo cha mtu yoyote, kwa sababu
kwa maana hutazami sura za watu,
hautazami sura za watu, lakini katika kweli.
lakini katika kweli waifundisha njia ya Mungu.
Kwa hivyo Yesu alikuwa akifunza njia ya nani?
Ya Mungu
Na mapaso amesema njia ni nini?
ni Yesu, dini
Njia ni. Kwa hivyo Yesu alikuwa akifunza njia, dini ya nani?
ya Mwenyezi Mungu.
Alafu hao Wakristo ni wajanja. Juzi walituambia Yesu ni Mungu. Juzi walituambia Yesu ni Mungu. Leo wamemfanya Yesu ni Mkristo. Je, Mungu ni Mkristo?
Ile ndio tatizo hii.
Juzi walituambia Yesu ni Mungu.
Alafu Yesu ni mnyenyekevu wa moyo, Muislamu wa moyo.
Umeona eh?
Hiyo hataki kusema kwamba Yesu ni Muislamu wa moyo.
Kwa hiyo kuanzia leo tuelewe Mungu ni Mkristo. Kwa maana anasema Yesu ni Mungu juzi. Mshindwe katika jina langu. Rifa Saika.
Alafu Waislamu mna vituko sana. Muda umeisha mnahubiri. Tumekaa hapa na dakika zenu hapo. Haya. Ni dakika 10 kwa mwalimu wa Kiislamu wa Kikristo. Dakika 10 kwa mwalimu wa Kikristo. Sijui mtumishi Newton yuko wapi? Dakika 10 mwalimu wangu, muda wako ndio huo unaanza.
Haya, Wakristo, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwanza huyu mwalimu ametoka kwa kiti akisema eti kwa sababu Yesu ni mnyenyekevu anakuwa ni Muislamu. Sawa eh?
Naam.
Kwa Korintho wa pili 10:1 wamkatae na huyu Muislamu mwingine.
Wakorintho ni wa pili 10:1 inasema 10:1 Wakorintho ni wa pili.
Ndiyo.
Muislamu mwenzenu ndio huyo. Basi mimi Paulo mwenyewe nawasihi kwa upole na utaratibu wa Kristo, mimi niliye mnyenyekevu.
Basi mimi Paulo ndiyo mimi Paulo. Na huyu jamaa amesema ukiwa mnyenyekevu wewe ni nani?
Ni Muislamu, ni Muislamu.
Kwa hivyo Paulo ni nani? Anamkubali bure kabisa.
Naona anakataa.
Sasa mwalimu akaja akasoma Mathayo 11:28, hebu soma 28.
Naam. Mathayo 11:28. Inasema hivi.
Alafu akasema eti kanisa La SDA limeanzishwa na mwanamke. Sawa, ulimsikia eh?
Nimemsikia sana.
Sawa? Safi, twende.
Inasema 11:28.
28 soma.
Njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, jitieni nira yangu,
Ndiyo. 29 moja kwa moja. Sikiza, walisoma ile andiko, Yesu anasema jitieni, alafu ndiyo na subiri.
nira yangu, mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo.
Kwa hivyo wanafaa wajifunze kwa nani?
Kwa Yesu.
Kwa Yesu, sawa?
Naam.
16 18 Mathayo.
16:18 inasema hivi, wajifunze kwa Yesu.
Ndiyo. Ndiyo.
Inasema hivi 18
Ama 18 15 nzuri zaidi.
18:15 inasema na ndugu yako akikukosa,
Ndiyo. Inasemaje? Yesu anasema na ndugu yako akikukosea,
enenda ukamwonye yeye, wewe na yeye peke yenu.
ndiyo,
Akikusikia umepata ndugu yako.
ndiyo,
La kama husikii, chukua pamoja nawe tena mtu mmoja au wawili, ili kwa vinywa vya mashahidi wawili au watatu kila neno lithibitike.
ndiyo, ndiyo, ndiyo.
Na asipowasikiliza wao,
Na asipowasikiliza wao, Yesu anasema asipokusikiliza waambie nini?
iambie kanisa. Kanisa.
Sawa eh? Kwa hivyo Yesu anajua suluhisho linapatikana wapi?
Naam. Kanisani.
Kanisani, sawa? Mbona kusema msikitini?
Hatari sana.
Tafsiri ya Mayunga ukurasa wa 495.
Ndio hapo hapo. Alijua kuna balaa humo.
Qurani 4. Vipi?
Inasema 4:95, nafasi ya msikiti katika jamii.
Ndio. 495. Ndio.
Msikiti Abu Jahali fundi. Msikiti ni makao ya harakati za Kiislamu.
Msikiti ni makao ya harakati ya Kiislamu na kitovu cha msikiti ni mihrabu.
Kitovu cha msikiti ni mihrabu, na mihrabu maana yake ni mahala pa vita na mapambano.
Ndio. Ni nini? Na nini? Na mapambano. Wewe vipi? Kwa hivyo msikitini kuna nini?
Kuna vita huko.
Kuna mikoto unapigwa.
Mkristo
Ndio sababu Yesu akasema watu wapate suluhisho wapi?
kanisani.
Na mbona ujifunze kwa Yesu? Bure kabisa. Unaniangalia na huruma. Alafu mwalimu akasema ati kanisa limeanzishwa na Ellen White, sawa? Sijui mwalimu ananielewa.
Nakuelewa sana.
Ukurasa wa 18 maisha ya mtume. Kwanza tuulize Muislamu wa kwanza duniani nani? Soma.
Inasema
Ndio. Basi ndio.
basi Muislamu wa mwanzo kabisa ni mwanamke.
Wapi? Ati ni nani?
Mwanamke.
Kwa hivyo Uislamu anzishwa na nani?
Na mwanamke
Unaona?
haja apinge.
Anasema ati mwalimu wangu.
Tusome hapa tu. Bibi Khadija binti Khuwailid pamoja na watoto wake.
Ndio.
Mtume aliamrishwa kufundisha dini siku ya Jumatatu, na bibi huyu alisilimu siku hiyo hiyo, akafanya ibada na mtume usiku ule ule kabla ya mtu yeyote ulimwenguni.
Ndio. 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 Kwa hivyo kabla mtu yeyote ulimwenguni kuwa Muislamu, Muislamu wa kwanza alikuwa jinsia gani?
Mwanamke ndiye alipiga rakaa ya kwanza.
Unaona? Kuja upinge. Wewe vipi? Mwalimu wangu akasema ati Sabato imeanzishwa na Ellen White, sawa?
Naam. Illinois, Michigan.
Michigan.
Hiyo mpya.
Unaona?
Naam.
Ukurasa wa 48.
Inaitwa Hija, Umra na Ziara.
Soma.
Tumenunua mwembe tayari. Inasema
Kwa bookshop ya jamaa katikati, soma.
tena uende msikiti Quba
Tena Muhammad anasema uende kwa msikiti Quba ukaswali.
ukaswali. Mtume sallallahu alaihi wasallam
Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam,
alikuwa akienda kila siku ya Jumamosi,
Muhammad alikuwa anaenda kila siku ya Jumamosi.
sio ya Ijumaa, kila siku ya Jumamosi kwa miguu au kwa kupanda mnyama.
Ndio. Kwa hivyo Muhammad alikuwa msabaha
Alikuwa ni sunna kwenda Sabato.
na Muhammad alitangulia Ellen White.
Hapo sema kwenda kuswali.
Bure kabisa.
Ah, jamani washamba.
Anagusa kidevu.
Anakuza kidevu bwana. Mimi sikukuleta huku. Mwalimu akasoma 11:25 kitabu cha Matendo ya Mitume.
Naam.
Wanafanya mikakati hapa ni kubaya. Imamu alisema nitoe vitabu vyote, tunatoa vingine ziko kwa sanduku, soma.
Tumeacha zingine hapo.
Alifikia sanduku iko na nguo, soma.
Inasema kisha akatoka akaenda Tarso kumtafuta Sauli.
11:25. Kisha ndiyo
Hata alipokwisha kumwona akamleta Antiokia.
ndiyo
Ikawa kwa muda wa mwaka mzima
ikawa kwa muda wa mwaka mzima, ndiyo
wakakusanyika pamoja na kanisa na kuwafundisha watu wengi, na wanafunzi waliitwa Wakristo kwanza hapo Antiokia.
ndiyo, na wanafunzi ndiyo wanafunzi waliitwa Kwa Kristo kwanza hapo nini?
Antiokia.
Kwa nini kabla waitwa Wakristo walikuwa watu wa nani? Kwa sababu mwalimu, hebu nisomee kitabu cha Mathayo 4:19 kwanza.
Naam. Mathayo 4:19 inasema, Mathayo yani Matthew 4:19
Ndiyo. Inasema nini? Ndiyo. 4:19.
inasema akawaambia nifuateni na nifuateni,
Inasemaje? Yesu akawaambia, nifuate. Subiri. Kwa hivyo Yesu amesema wamfuate kwa sababu yeye amesema yeye ni nani?
wamfuate.
14:6 piga Yohana.
Yohana, mimi ndimi njia na kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi.
Mimi ndimi njia, ndiyo, ndiyo, ila kwa hivyo alikuwa anawafuata kwa sababu yeye ni nini?
Ni njia.
Ni njia. Kwa hivyo walikuwa wanaitwa watu wa njia. 9:2 kitabu cha Matendo ya Mitume.
9:2.
Ndiyo.
Ungesoma hiyo ungeshikwa na corona.
Wangejikuna.
9:2 inasema, yani 9:2.
Ndiyo.
Ina bismillah.
Naam.
Inasema akataka ampe barua za kwenda Dameski zilizoandikwa kwa masinagogi, ili akiona watu wa njia hii,
Ndiyo. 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 Ili akiona watu wa njia hii. Kwa hivyo walijua Yesu anaitwa nini?
njia
Njia. Ndio sababu walikuwa wanaitwa watu wa njia hii. Sawa? Lakini Antiokia wakaitwa watu wa Kristo.
wa Kristo.
Lakini kule Yerusalemu sasa watu walikuwa wanafuata Yesu.
Naam.
Yesu alijua anaitwa nani? Marko 9:41.
Inasema inasema 9:41, kwa kuwa yeyote
Ndiyo. Naam. Yesu anasema kwa kuwa yeyote,
atakayeonyesha ninyi kikombe cha maji, kwa kuwa ninyi ni watu wa Kristo,
ndiyo, kwa kuwa nyinyi. Kwa hivyo Yesu anajua watu wanaomfuata wanaitwa watu.
watu wa Kristo.
Na Korani 5 baruani 47.
5:47 baruani.
Ndiyo.
Hii ni nzito kilo sijui ngapi.
Bwana kiangukia mtoto ndio hivyo, ina lillahi.
Waina ile rajioni.
5:47.
5:47.
Piga tanbii yake.
Talibie nafika hapo, hii kubwa.
Ndiyo.
Ndio hii hapa mwalimu wangu.
Naam.
5:47 Suratul Maida inasema, na sisi tuliwaamrisha wafuasi wa Isa, yaani watu wa Injili, wa Kristo, wa Kristo,
Inasemaje? Suratul Maida. Inasemaje? Na sisi watu wa Injili wanaitwa. Kwa hivyo Qur'ani inajua kuna watu wanaitwa kwa Biblia, Wakorintho wa kwanza.
wa Kristo.
Hii African Bible.
Na Injili iko hapa,
Na Injili nzuri iko hapo.
iko hapa.
Ndio.
Ukisema tutoe tuwatoa tu.
Bana hatari sana. Soma.
Mwalimu wangu tunasoma
Ukristo.
hapa. Inasema hivi.
Wakorintho wa kwanza 5:7. Wakorintho wa pili.
Wanacheka. Nyinyi tulieni bwana, tulieni, tulieni.
Ile mpya.
Una dakika 2 mwalimu wangu.
Zina nzuri.
Wakorintho wa kwanza 11 aya 26.
Ndio. Inasema
Tanibii inasema ukuja ufute hii Ukristo.
ndio. Ati
Ukristo. Nasoma Wakorintho wa kwanza 11:26 tanibii yake.
ndio. Ndio.
Ukristo.
Kwa hivyo kwa Biblia kuna nini?
Ukristo.
Na alikuwa ameuliza kama kuna kwa Biblia kuna nini?
Ukristo.
Unaona?
Akuja aseme ni gazeti.
Huyo jamaa ni ndio.
Ukristo ni Mungu kutuambia katika Yesu Kristo.
Ala, kumbe Ukristo ni Mungu kutuambia katika Yesu.
Yesu Kristo, Biblia hii.
Biblia imemaliza.
Ngoja akuja apinge.
Kwa hivyo wewe unautuuliza maswali, unajua ni kama kuingia police station na kuuliza OCS kama kuna tear gas.
Naam.
Utapata.
Nyingine kwa mfuko.
Mwalimu, sasa ukifuata Yesu.
Naam.
Maana yeye ndiye 12:2 kwanza alisema sio Waebrania 12:2.
Tukimfuata Yesu mwenye kuanzisha na mwenye kutimiza imani yetu,
Tukimfuata Yesu mwenye kuanzisha, ndiyo ala, mwenye kutimiza na kuanzisha imani yetu ni nani?
Yesu Kristo yuko mbinguni, yuko kaburini hapo.
Na Yesu yuko wapi? Na Muhammad yuko wapi? Unaona 1971
Naam. 19 na Qur'an.
Qur'ani.
Wala hakuna yeyote katika nyinyi
Wala hakuna yeyote katika Waislamu, ndiyo
amekaa katika nyinyi ila ni mwenye kuifikia hiyo jehanamu.
ni ila na yenye kuifikia hiyo nini?
Jehanamu ni wajibu wa Mola wako uliokwisha hukumiwa
Ni wajibu ulio. Kwa hivyo kuwa Muislamu unaenda wapi?
motoni.
Unaenda motoni, kwa sababu hapo ndio mtihani.
Haya, sawa sawa.
Haya, asante.
Nafikiri mada imekwenda vizuri, mwenye kusikia amesikia. Tunaingia kipindi cha maswali, na kwa sababu Waislamu ndio walianza kusimamisha swali somo, Wakristo ndio watakaoanza kuuliza swali, lakini ninapoangalia naona wenyeji ambao tumeandaa mkutano huu tumeketi kwa viti, na kidogo naona hapo kuna mtihani, maana naona kuna marafiki zetu Waislamu wamesimama, kuna dada naona Waislamu wamesimama pale, wangepatiwa viti waketi kwa viti.
Kwa hivyo kama wewe ni mmoja wa waandalizi wa mkutano huu, bahati yako ni vile sijawajua vizuri, ningekusimamisha kwa jina tu tuwapatie viti, maana ni wageni wetu, tungependa waingie kanisani vizuri, wasiingie kama wamechoka choka. Viti. Kama ni mmoja mwandalizi wa mkutano huu na umeketi kwa kiti, naomba kiti, naomba kiti. Kuna marafiki zetu hapa, kuna dada wako pale wawili, peleka pale kwanza, dada wako pale wa Kiislamu waketi pale. Na kuna mashehe wako hapa. Haya, kama jana nafikiri tutapatia watu wa nje, kama hawatakuwepo ndio tuingie kwa maana hilo la tetesi nilisikia. Kama kuna Mkristo aliye na swali ndani ya mada ya siku ya leo ni dini ya kweli na uzima, dini ya kweli na uzima. Kama kuna Mkristo aliye na swali wa nje, unaruhusiwa kuuliza swali lako kwa dakika mbili. Kwa dakika mbili, kwa dakika mbili. Haya, kama yupo basi tutakula muda. Nafikiri Muislamu, mwalimu unaweza ukauliza swali tu ndani ya mada dakika mbili tu, alafu inajibiwa dakika 5 kila upande, inajibiwa dakika 5 kila upande. Haya, mwalimu wangu karibu.
Qur'an 42:52 nafikiri. Qur'an.
Qur'an 42 52.
Ndio. Naam.
Hatari sana. Inasema hivi, na namna hivi
Ndio. Qur'an inasema na namna hivi
tumekufunulia wahi kwa amri yetu.
ndio
Ulikuwa hujui kitabu ni nini
Muhammad hakuwa anajua kitabu ni nini ndio
wala imani, lakini tumefanya kitabu hiki Qur'ani ni nuru ambayo kwa nuru hiyo tunamuongoza tumtakaye katika waja wetu, na kwa yakini wewe unaongoza katika njia iliyonyoka.
ndio ndio Subiri. Kwa hivyo Muhammad hakuwa anajua kitabu ni nini wala imani, sawa?
Wala imani Naam.
39:12.
Qur'ani 39:12, si Suratul Zumar inasema, na pia nimeamrishwa niwe wa kwanza,
Ndio. Naam. Ndio. Na pia Muhammad ameamrishwa awe ndio
wa kwanza wa viumbe wanaojisalimisha kwa Mwenyezi Mungu.
Kwa hivyo mwalimu, kusilimu ni utoke kwa dini fulani uingie kwa Uislamu.
Naam. Naam.
Sawa?
Safi.
Sasa Muhammad ameambiwa awe wa kwanza katika swali, alisilimu wapi?
wenye kusilimu.
Sawa?
Ndio.
Na kabla asilimu alikuwa dini gani? Haya.
Haya, dakika 5. Dakika 5 kwa mwalimu wa Kiislamu.
Haya. Kwa hiyo ni pasta ambaye amefilisika na maswali. Kwa hivyo kwa wakati kama hili usije ukauliza, kwa sababu kwa kuelewa kwake kusilimu ni kutoka dini fulani mpaka dini fulani. Na Kasinaa pia nilisikia alipotea, kwa kuwa Qur'ani mnaisoma kikanisa kanisa, ndio maana hamuelewi. Ulisema neno umma. Umma maana yake katika lugha ya Kiarabu, unasoma katika Kiarabu maana yake nini? Sio dini. Nini lugha muelewi? Qur'ani lazima muelewe, inaposema kitu inafasiri zaidi ya moja. Umma kwa mujibu wa Qur'ani maana yake generation au muda mrefu au muda mrefu au wakati mrefu. Kwa mfano Nabii Yusuf alipokaa jela, Mwenyezi Mungu alipomzungumzia na Qur'an anasema ulipita muda mrefu, ilitumia neno umma. Nabii Ibrahimu mwenyewe ameitwa umma. Kwa hivyo ukisikia umma lazima uangalie aya mwanzo wake na mwisho wake ndio uelewe hii umma inamaanisha nini. Usifasiri Qur'ani kama Biblia. Biblia haina kasra, haina sakna, haina dhumma. Kwenda twende, teremka, panda juu, inaisha namna hiyo. Sasa kijana amekuja naye anafasiri Qur'an, anasema kusilimu maana yake ni kutoka dini fulani mpaka dini. Si kweli. Kusilimu si kwa madini mpaka dini nyingine, la. Kuna kusilimu. Nabii Ibrahimu ndani ya Qur'an. Hebu soma. Nabii Ibrahimu aliambiwa silimu, si kwa madini. Hebu sikia, twende mwalimu wangu.
2:131 kitabu cha Qur'an nasema, na Mola wake mlezi alipomwambia silimu, nyenyekea, alinena,
Anasemaje? Silimu, nyenyekea, Ibrahimu akasema nimesilimu.
Nimesilimu, nimenyenyekea,
Maana yake nimefanyaje? Kwa hivyo Muhammad kusilimu si kuomba dini mpaka dini nyingine, kwa maana Muhammad hajawahi kuwa Mkristo kama nyinyi.
nimenyenyekea kwa Mola wa ulimwengu wote.
Kwa hivyo ukija hapa uje kutafsiri moja ndani ya Qur'ani, la ushindwe katika jina la Nafikiri umeelewa mpaka umeshika kidevu namna hii. Hiyo tumeifungia ndani ya kaburi ya sahau. Kwa hivyo ukisikia kusilimu maana yake si kwamba dini fulani mpaka dini nyingine, haina maana hiyo. Kwa hivyo ushaelewa mada hapa. Nimesikia mabwana mpaka mada ambayo imesimama juu ya meza si Wakristo na Waislamu. Mada ni Uislamu na Ukristo, ni ipi dini ya Mungu? Akasoma Qur'an sura 19 aya yake ni 71. Akasema Waislamu wote waenda motoni.
1971
Hao ni makao ya Wakristo motoni. Twende.
kitabu cha Qur'an inasema wala hakuna yeyote katika nyinyi ila ni mwenye kuifikia hiyo jahanamu,
Inasemaje? Aha. Aha. Ila mwalimu soma vizuri, ni wenye kuingia hiyo jahannam.
mwenye kuifikia, si kuingia.
Sio kuingia. Weka sina, hii ni Qur'an jamani. Sasa maana yake nini? Piga maelezo yake hapo.
Inasema
Hii inaitwa sababu nuzuru wa aya ndani ya Qur'an. Twende.
wanaokwenda peponi na wanaokwenda motoni wote watapita njia moja.
Wanaokwenda peponi na wanaokwenda motoni wote wanapita njia moja. Ndio hiyo tunaomba msikitini kila siku, tunasema ihdina siratal mustaqim, tuongoze katika njia iliyonyooka. Ndio hiyo kwenda peponi inaitwa sirat. Ni mapasta.
Halafu watu wa motoni
Halafu watu wa motoni kama nyinyi mapasta mtaingia huko, na sisi Waislamu watu wa peponi,
wataanguka huko, na watu wa peponi wataendelea na njia yao ya kuwafikisha peponi.
yaani peperu kokoro, peperu kokoro, peponi tunakunywa supu na Ibrahimu na Mtume Muhammad na Yesu. Kwa nini 42 43 68 Qur'an?
43:68 kitabu cha Qur'ani nasema,
Kama ni kweli Wakristo mnasema kweli, leteni andiko moja katika Biblia. Wakristo munaingia katika uzima wa mbinguni. Wakristo munaingia peponi. Na ama leo, yaani Wakristo, neno Wakristo mnaingia mbinguni ya nani?
enyi waja wangu,
Twende mwalimu wangu.
enyi waja wangu mlio wazuri,
Enyi waja wangu mlio wazuri,
hamtakuwa na hofu siku hiyo
hamtakuwa na hofu siku hiyo.
wala hamtahuzunika.
Aha.
Waja wangu ambao waliziamini aya zetu na walikuwa Waislamu kwa kamili,
Asante. Alikuwa Waislamu kamili, ingieni
ingieni bustanini peponi ninyi na wake zenu, mtafurahishwa humo.
mkafanya nini? Mila hesabu. Kwa hivyo hiyo ndio Qur'an. Waislamu wanaelekea peponi. Wewe muda wangu bado, acha mambo yako. Watu uishi vizuri. Una shida gani? Kwa hivyo Qur'an ishaweka wazi mada ambayo iko hapa si Waislamu na Wakristo. Mada iko hapa ni Uislamu na Ukristo. Ni hipi dini ya Mungu? Haya. Karibu.
Safi sana, dakika 5 kwa mwalimu wa Kikristo.
Mwalimu, yaani huyu mwalimu ananishangaza.
Naam.
Juzi alinituhumu kwamba sijui Kiswahili, lakini leo nilikuwa nimeshika tama nikimtazama, anasema ni Ukristo na Uislamu.
Naam.
Sasa Ukristo utakuwaje kama Wakristo hawamo, na Uislamu utakuwa vipi kama hakuna Waislamu tunawazungumzia? Wewe vipi? Wewe ni Muislamu ama wewe ni Uislamu? Wewe ni Muislamu ambao unatetea Uislamu. Kwa hivyo wewe vipi? Hakuwezi kuwa Uislamu kama hakuna Muislamu kama wewe. Wewe vipi wewe bana?
Ni wa Kitui, muhurumie tu.
Wewe ni wa Kitui. Mwalimu,
Ati wanaenda peponi na wake zao.
pepo gani?
Nasubiri.
Qur'ani 78:21 maelezo yake. Wewe vipi? Wewe unaenda
70 na ngapi?
78:21 maelezo yake, tuangalie hiyo pepo anapoenda wapi?
78.
21 maelezo yake.
Jehanam.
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 Narudia tatu. Jehanam ni jina la moto maalum huko akhera.
Ndio. Ni jina la moto Kumbe wanaenda akhera, kumbe kwa akhera kuna nini?
Ni moto wanaenda kuchoma.
Unaona, unaenda motoni, unaona wewe unaenda akhera, kumbe kuna jehanamu huko.
Ni Qur'an.
Jamani, mshamba huyu. 40:60 Qur'ani.
Alafu wanawake hakuna mahali wanaenda.
Ndi wewe vipi? Subiri kwanza. Soma.
Inasema ukurasa wa 52 raha za peponi.
Ndio. Ndio.
52 ndio
Inasema hatari sana kwa Omari. Inasema na humo, yaani humo peponi, watapata wake waliotakasika.
na humo ndio subiri. Kwa hivyo Waislamu wanaume wakienda kule kwao peponi watapata nini?
Wake watoto mahurulaini ndio watapata huko.
Ndio watapata wanawake.
Sasa hao wanawake huko wanaenda
Sasa hao wanawake wenu watapata nini? Mbona hakuna wanaume huko?
wanasumbuliwa kuvaa hijabu bure
Bure kabisa. Anajua kama kuna dini na dhulumu wanawake ni hii.
kabisa.
Hatari sana mwalimu.
Naam.
Kwa hivyo hawa jamaa akauliza, nimeuliza swali mwalimu wangu, Muhammad anaambiwa wa kwanza katika wenye kusilimu.
Naam. Sawa.
Nikauliza wapi alisilimu na kabla kusilimu alikuwa dini gani?
Ehe.
Wewe si ameguza swali.
Hawezi jaribu.
So ungetuambia alisilimu hivi na shahada aliyotoa ndio hii na basi alikuwa dini hii. Sawa mwalimu?
Na aliyemsilimisha huyu.
Na yeye msilimisha ndio huyu. Sasa mwalimu, tuanze kuangalia, je, kusilimu maana yake ni nini?
Naam. Ehe.
6:122 Qurani.
Yeye alitumia akili.
Yeye alitumia akili.
Sisi tunatumia maandiko.
Tumia maandiko. Alafu ni akili potofu, soma.
Je, aliyekuwa maiti kisha tukamuuisha na tukamjalia nuru, yaani aliyekuwa kafiri kisha akasilimu.
Qurani nauliza, je, na aliyekuwa maiti ndio ndio aliyekuwa kafiri kisha, kumbe mtu ambaye anasilimu ni ima ulikuwa maiti au.
Kafiri.
Kwa hivyo Muhammad aliambiwa wa kwanza katika kusilimu alikuwa maiti ama alikuwa kafiri? Ungekuja waambie watu bure kabisa. Mwalimu, kwa hivyo hiyo tushamaliza.
Naam. Kabisa.
Ungekuja waambie watu, kwa sababu kwanza 42:52 ambayo niliisoma na nilimpatia leakage hakutumia 42:52.
Qurani 52 nasema, na namna hivi tumekufunulia wahi
Ndio wewe Muhammad nimekufunulia wahai.
kwa amri yetu, ulikuwa hujui kitabu ni nini
Ndio Muhammad hakuwa anajua kitabu ni nini.
wala imani.
Mtu ana imani hajui kitabu, tutamuita aje? Ndio maana aliambiwa asilimu, hana imani wala kitabu.
Atiana nini wala jina lake nani?
Sasa hapo mimi sisemi, hatari sana mwalimu wangu.
Yuda 2:4.
Kwa hivyo yeye ameshajua, akauliza wapi tunaingia peponi, tunaingia tunapata uzima wa milele wa Kristo.
Naam.
Waebrania 12 aya 23.
Inasema mkutano mkuu
Ndiyo mkutano mkuu
na kanisa na kanisa
ati na wanaoingia kanisani ni kina nani?
wa Kristo na kanisa la wazaliwa wa kwanza walioandikwa mbinguni.
Maliza. Ndiyo. Wapi? Kwa hivyo Mungu ameandika majina ya Wakristo wapi?
Mbinguni.
Wewe wenyewe mnaenda motoni. Wewe vipi mwalimu?
Naam.
Aliyesilimu ni nani? 10:90 Qur'ani.
10:90 aliyesilimu.
Ndiyo. Aliyesilimu.
10
Na Allah pia alisilimu. Alikuwa dini gani? Soma.
10:90 nasema, na tukawapitisha wana wa Israeli katika bahari, na Firauni na majeshi yake wakafuata kwa dhuluma na ujeuri, hata kulipomfikia Firauni kuzama, alisema, naamini ya kwamba hakuna aabudiwaye kwa haki ila yule wanayemwamini wana wa Israeli, na mimi ni miongoni mwanaotii.
Ndiyo. Wapi? Ndiyo. Na Firauni na majeshi wake. Ndiyo. Ndiyo. Aje? Ashhadu. Ndiyo. Ndiyo. Ala kumbe alikufa akipiga shahada. Kwa hivyo alikufa akiwa dini gani? Firauni Muislamu.
Hakupiga shahada.
3:18 Qur'ani.
Haya, muda wako mwalimu.
Haya, asante.
Hakupiga shahada wewe.
Haya. Tunafikiri tutawakaribisha kama kuna ngoja kidogo mali kidogo tu. Nafikiri tufanye kwanza insafu ndio tuone. Najua una moto. Kama kuna Muislamu wa nje ambaye labda yuko na swali angependa kuuliza Wakristo, anapatiwa nafasi hii na atuchukue muda mrefu. Kama kuna Muislamu aliye na swali angependa kuuliza Wakristo, Muislamu aliye na swali. Haya, kama yupo basi mwalimu tu itabidi uulize swali mwalimu. Na si Waislamu umejaa hapa, mbona hamuulizi maswali?
Uliza wewe.
Haya, mwalimu unaweza uliza, maana naona Waislamu wafuasi wako wamekuwa Wakristo kisirisiri.
Yaani namshangaa mchungaji mdogo mdogo, yaani hajajielewa na anafanya wenzake wasielewe. Zinatosha hizo. Swali langu liko pale pale.
Mada ya leo ni Ukristo na Uislamu. Ipi dini ya Mwenyezi Mungu? Hiyo ndio swali, ndio mada ya leo. Swali langu naliweka, tuendelee. Swali naliweka wazi. Swali naliweka wazi. Tunaomba andiko kuanzia Mwanzo 1:1 mpaka Ufunuo wa Yohana 22:21. Litoke andiko Ukristo ni dini ya Mwenyezi Mungu. Short and clear. Yaani kwa maswali mengi. Soma hiyo, soma mwalimu. Washaelewa. Ukristo ni dini ya Mwenyezi Mungu. Soma hiyo sasa. Ya Firauni.
Hii nafikiri amepachika tu vitu ambazo hakuna, hata wao wanajua.
Wanajua wanaongopea ongopea tu.
Wanajua shahada yake haijakubaliwa, ni vitu ambazo ziko.
Alafu Firauni shahada yake haijakubaliwa.
Ambazo haziko.
Huwezi kupiga shahada wakati wewe tayari unaangamia. Hiyo shahada haikubaliki. Ni upige shahada kabla ya kuangamia, kuingia katika gharka, ili uendelee kufanya vitendo vizuri kulingana na shahada yako. Alafu jamaa anachapia chapia tu, anaongopea watu.
Twende nalo.
Swali langu liko rahisi. Kwa hiyo tumemaliza hiyo, haina haja tusome.
Yaani swali nyepesi tu. Katika Biblia wapi andiko?
Kuanzia Mwanzo 1:1 mpaka Ufunuo Yohana 22:21.
Wapi andiko?
Wapi andiko?
Inasema
Ukristo ni dini ya Mwenyezi Mungu.
Kristo ya
Kama Qur'an imesema, bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu.
Ni Uislamu.
Yaani shaka ni pia watoa andiko. Lakini jamaa kaja akachapia, ati anasema Korintho wa kwanza nini, akatoa neno Ukristo. Hiyo African Bible ukienda katika maelezo ya maneno magumu ndio utapata neno Ukristo. Lakini ndani ya andiko kuanzia Mwanzo 1:1 mpaka Ufunuo Yohana 22:21 hakuna aya ambayo imetangaza jina Ukristo, hakuna.
haya.
Hawa wanaongopea watu.
Alafu hii Biblia wenyewe wanaikataa.
Alafu wanaikataa Imprimatur Bible, wanasema ni Katoliki yenye vitabu 73. Wanafuata ile ya Protestant Bible yenye vitabu 66. Yaani hawa watu tunachanganyikiwa na wao. Haya, swali mezani.
Haya. Omari eti naye ameuliza swali. Samahani mwalimu wangu, dakika 5.
Hatari sana huyu jamaa, nafikiri ana matatizo. 11:25 ulioisoma soma kwa Biblia hiyo, Matendo ya Mitume 11.
Mimi siendi huko nyuma, anasema maneno magumu. Si kwa maneno magumu. 11.
Maneno mepesi. Ndio.
Hiyo yake ni yake tu. Yeye ndiye anachapia.
Ndio.
11.
Anaongopea watu, soma.
11:26. Ndio hii hapa nasoma mwalimu wangu.
Inasemaje?
Hapa 11:26.
Ndio. Naam.
Tanibi yake inasema Ukristo.
Inasemaje? Ati nini?
Ukristo.
Ndio.
Ndio hii hapa. Ukristo.
Mpatie tochi aenda amulike.
Ukristo.
Ati maliza.
Ukristo ni Mungu.
Ati nani?
Ni Mungu.
Ati nani?
Ni Mungu.
Ati nani?
Ni Mungu kutuambia katika Yesu Kristo.
Maliza. Bwana Yesu asifiwe.
Tunaiacha hapa akuja isome.
Tumekuachia hapo.
Aseme maneno magumu.
Mwingine aliyesilimu ndio huyu 3:18 Qur'ani.
3 alipiga shahada.
Ndio. Ndio.
3:18. Alafu amedanganya watu ati hakuna kitu tumesoma hapo. Na andiko tumesoma.
Tumesoma andiko.
3:18 nasema Mwenyezi Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Ndio. Ati nani? Ndio.
Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ameshuhudia.
Ndio. Atavaa nini?
Anapiga shahada.
Ndio.
Mwenyezi Mungu ameshuhudia.
Yaani washamba hawa.
Maliza.
Waje wasome waseme hajasema hivyo.
Maliza.
Mwenyezi Mungu ameshuhudia ya kwamba hakuna aabudiwaye kwa haki ila yeye tu.
Ndio. Unaona?
Amepiga shahada.
Sasa
Ala piga shahada.
ni washamba nyinyi.
Uje upinge. Bure kabisa. Mwalimu wangu, hiyo hajaiona.
Aje.
Hajaiona.
Alikuwa dini gani ile asilimu? Wewe. Sasa mwalimu,
Naam.
Jamaa achekesha. Maana hata tukiweka maiki chini mwalimu.
Watu washaelewa.
Chukua baruani.
Baruani
Ndio. 582.
Hiyo niogopesha kubeba
Maelezo yake. 582.
sababu ya aya 582.
Ndio. Sababu nuzul.
Sababu nuzul ya aya sio wa aya.
Ndio.
Nikwambie mtihani.
Alafu akasema Makristo ni Wakristo bure.
Inasema hivi. Mwalimu wangu Mathayo ile. Inasema hivi, na haya
Ndio. Sikiza, Qur'ani inasema na haya
yameonekana kuwa Waislamu wengi duniani
yameonekana kuwa Waislamu wengi duniani Ndio.
Asili yao walikuwa Wakristo,
Rudini. Mali anza tena.
na haya yameonekana kuwa Waislamu wengi duniani asili yao walikuwa Wakristo.
Na haya ndio ndio walikuwa Wakristo. Aliyopeleka kwa Waislamu ni nani? Ukurasa 106 hapo.
106.
Suratul Quraish.
Na ndio sababu unaona mwalimu, mtoto wa Kiislamu akizaliwa hivi lazima adhiniwe kwa sikio, Anakufurishwa.
Ndio. Wanamtoa Ukristo. Hatari sana.
Inasema hizo safari za biashara za Yaman ndizo zilizowaleta Waarabu Afrika Mashariki
Ndio. Hizo safari ndio ndio ziliwaleta Waarabu Afrika Mashariki, ndio
maelfu ya miaka, hata hapa Makindu, na zikauleta Uislamu
na zikauleta Uislamu ndio Ala, kumbe walioleta biashara ndio walisilimisha watu.
pande za Afrika kabla ya kuenea Arabuni.
Kwa hivyo ukiona Mkamba Muislamu ujue ni watu walitoka kuuza chumvi kule Warabuni, wakapatia mutisia, wakapatia na dini.
Kwani Ukristo
Alitoa leso na marashi.
Kama huyu Huyu alipigwa pilau kilo 6 huyu. Akaingia Uislamu huyu. Hata mimi nikimpatia 9 mzuri tu anarudi Ukristo. Mwalimu, huyu ni njaa inamsumbua. Mwalimu.
Naam.
Mwalimu wangu. Kwa hiyo 56:10.
56.
Qurani.
Qurani 56:10 inasema.
Ndio. Ndio.
56:10.
Inasemaje?
Ndio inasema hivi.
Ndio.
Na walioko mbele kabisa.
Na walioko mbele kabisa Ndio.
katika heri. Nao ndio walioko mbele.
Na ulitusomea kwamba walioko mbele ni wa dini gani?
Wakristo.
Wakristo ndio wako mbele, Qurani inasema. Endelea.
Hao Hao ndio hao tunasoma.
anakuja kuconfirm ndio.
Hao ndio watakaokaribishwa kwa Mwenyezi Mungu.
ndio Kumbe Wakristo ndio watakaribishwa kwa Mwenyezi.
Kwa Mwenyezi Mungu.
Ndio.
Katika mabustani yenye neema. Sehemu kubwa.
Sehemu kubwa
katika hawa ni miongoni mwa watu wa mwanzo huko.
Watu wa mwanzo huko ambao walikuwa Wayahudi Na Wakristo ndio.
na Wakristo. Na sehemu ndogo.
Na sehemu ndogo.
Sehemu ndogo. Tunasoma Qur'an. Sehemu ndogo ni miongoni mwa watu wa mwisho.
ndio
Huu umma wa Muhammadi.
Ala, kumbe umma wa Muhammad ndio watakuwa wa mwisho.
Candidate wa motoni huyu. Wako umeisha.
Unaingia motoni na kanzu, itakuwa ni mtihani. Hiyo kanzu kwanza inakuwa uniform ya kwaya. Haya, asante.
Haya, dakika tatu.
Kaa chini.
Bismillahirrahmanirrahim. Walhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Anasema inaelekea kwamba Waislamu wengi walikuwa ni Wakristo na kupongeza sana. Kama vile mimi hapa nilikuwa ni Mkristo, nikalelewa katika Ukristo, nikaacha Ukristo baada ya kuona sio dini ya Mungu, nikaingia kwa dini ya Mungu. Tumewapatia muda mpaka saa hii, hakuna mahali umetoa katika Biblia Ukristo ni dini ya Mungu, hamjatoa. Ndio maana saa hii mimi ni Muislamu, nimetoka katika dini ya Mungu na niko ndani ya dini ya Mungu. 64:2 Qur'an.
64
64:2 Qur'an. Sikiza maneno hayo.
64:2.
Tembea haraka haraka na muda huo. Tunamalizia hapo. Twende mwalimu wangu haraka haraka.
64:2 kitabu cha Qur'an nasema.
Yaani mkono huo ataka utembee haraka haraka hapo. Naam.
A'udhu billahi minash shaitani rajim.
Twende mwalimu wangu.
Yeye ndiye aliyekuumbeni nyote.
Mwenyezi Mungu ndo ametumba sisi wote,
na kuna wengine wenu ni makafiri,
na kuna wengine wenu ni makafiri,
na wengine wenu ni Waislamu.
Kwa hivyo kama wewe si Muislamu wewe ni nani?
Ni kafiri.
Kama wewe sio Muislamu wewe ni nani?
Ni kafiri.
Na makafiri wanaenda wapi?
Motoni.
Silimu pastor.
Hakuiona.
Na ukisikia motoni si motoni kwenda kuchukua chips, waenda kuungua rafiki yangu. Uislamu sio dini ikaanzishwa na Waarabu. Waarabu wamekuja biashara na wakafunza dini.
Kama missionaries.
Missionary wamekuja hapa na unga na mchele na blanketi, Wakristo mkaingia katika missionary. Lakini Uislamu sio dini imeanzwa na mtu, la. Quran sura ya 5 aya yake ni ya 3.
5:3 kitabu cha Qur'an nasema.
Tembea haraka haraka.
Leo Nimekamilishieni dini yenu
Leo Leo Mungu asema nimekamilisheni dini yenu.
na nimekutimizieni neema zangu na nimekupendeleeni
Asante. Tena Mungu asema nimekupendeleeni Uislamu uwe dini yenu.
Uislamu uwe dini yenu.
Kwa hivyo sisi ni Mungu amependa tuwe Waislamu, sio Waarabu wakaanzisha. Pasta, ushindwe katika jina langu. Pasta akasema hivi, wao wanaenda kanisani, sawa, endeni kanisani kabisa. Kwa nini? 2:11 Ufunuo.
2:11 Ufunuo wa Yohana anasema 2:11, nimefika mwalimu wangu,
Tembea mwalimu haraka haraka. Kanisani hakuna Muislamu ataenda, na Muislamu usikubali kwenda kanisa, ni hatari.
na ni kweli, kwa sababu kuna watu wafuatao.
Twende 11 11.
2:12 11 anasema yeye aliye na sikio
Kama uko na sikio rafiki yangu,
na asikie maneno, na asikie neno hili ambalo Roho aliwaambia makanisa.
ambalo Roho inaambia makanisa.
Yeye ashindaye atapatikana na madhara ya mauti ya pili.
Cherehani mwalimu wangu,
Na kwa malaika wa kanisa lililoko Pergamo andika, hayo haya ndiyo anenayo yeye aliye na huo upanga mkali wenye makali kuwili.
asante. Hayo. Asante.
Na pajua ukaapo kanisani ndipo penye kiti cha enzi cha Shetani.
Mwalimu ni wapi hapo? Kuna nini? Cha nini? Kumbe kiti cha shetani kiko wapi?
Kanisani.
Kanisani.
Kiti cha Ruto kiko wapi?
Kanisani.
State House. Kiti cha shetani wapi?
Kanisani kwa sita.
Ndio maana Waislamu kanisani hatuendi. Yesu mwenyewe kanisani hakwenda, alikuwa akienda msikitini. 4:16 Luka.
Akaenda Nazareti, hapo alipolelewa.
Yesu akaenda Nazareti, hapo alipolelewa, na siku ya Sabato.
Siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake.
Mwalimu wangu, nini maana ya sinagogi?
Ndipo msikiti wa Wayahudi,
Kwa nini? Kumbe Wayahudi walijenga nini?
msikiti,
Yesu alipokuja kaenda wapi?
msikitini.
Mbona hamjatoa andiko Yesu kaenda kanisa?
Alafu kanisa alisikii, kwani kanisa lina masikio?
Alafu wakiwa huko kazioni kuimba, oh, anastahili kuabudiwa. Amosi, Amosi mwalimu, 6 6:5.
Amos. Amos
6:5 wakiingia huko wanaimba. Twende mwalimu wangu. Hamna bahati nyinyi. Twende mwalimu wangu haraka haraka.
6:5 kitabu ni cha Amos inasema 5 inasema ninyi mnaoimba nyimbo za upuzi, mnaoimba nyimbo za upuzi, mnaoimba nyimbo za upuzi wa Kristo
Inasema nini? Nyinyi wa Kristo ati nini? Ati nini? Nani hao? Wakristo mnaimba nyimbo za
Upuzi.
upuzi.
ni sisi tunasema ama ni Biblia?
Ni Biblia
Sasa yaani mpaka hii maandiko hamuoni?
8:3. Tena nyimbo za hekaluni zitakuwa vilio siku ile,
Tena nyimbo za hekaluni itakuwa vilio siku hiyo.
asema Bwana.
Yaani ukisikia kilio maana yake mtakuwa jahanamu, unachomeka, mnalia huko.
5:23 inasema,
Saa hii ndio wakati ukubali Muhammad, msiende motoni.
5:23 inasema niondoleeni kelele za nyimbo zenu.
Sivyo mnaenda motoni. Ngoja mwalimu. Shindano mpaka amesimama angalia time. Shindano imeingia sana, tuachie hapo. Tuachie hapo kwa ajili ya muda. Kwa hivyo
Alafu tunashukuru kwa muda vile umeenda, na ni vizuri walimu tuzingatie muda. Omari, muda ukiona mwenyekiti amesimama unasimama hapo, maana tukisema twende kihaki, sekunde ulizozitumia zaidi ya dakika 5 inafuata mimi nizitumie, niwaonyeshe watu vile mmedanganya watu.
Tayari anazitumia
Andiko la Ufunuo 2:11, ndio natumia sekunde hivyo. Andiko la Ufunuo 2:11 halijataja kanisa, limesema kwa malaika wa kanisa lililoko Pergamo, lakini yeye akaongeza ati hapo kanisani ndio kiti cha enzi cha nani?
Ya shetani.
Wewe usifanye mchezo na kanisa. Kanisa huwa tunaenda kusoma Biblia, hatuendi kufanya mchezo.
na kuimba.
Kwa hiyo nafikiri tumemaliza hapo.
Na kuimba.
Nimetumia hizo sekunde kabisa nikazimaliza kwa uadilifu. Mada ya kesho ambayo tutajadili hapa, kuna request ambayo nilipofika hivi, kuna mmoja alinifuata akaniambia kuna request ambayo wangependa kufahamu, wangependa kujua majini ni wa dini gani.
Hiyo sijaongeza na sijapunguza. Nimeweka vile nimeambiwa. Kuna request ambayo imekuja mada ya kesho. Mimi napeana ujumbe tu vile maana sisi kwa mpangilio wetu ilikuwa kesho tuzungumzie ibada ya manabii na mitume. Lakini request ikakuja kutoka kwa mmoja, sijajua ni nani, lakini nimepatiwa ujumbe. Wanataka kujua majini ni wa dini gani. Sasa kesho usikose kuja. Tutataka kujua majini ni wa dini gani. Kwa hivyo Waislamu, nafikiri ni muda wa kuagana, lakini msiende nyumbani, kuna unabii unakuja. Watumishi waanze kupanga hivi vitu.
Yaani ungeumalizia tu majini ni Wakristo, kwa maana mapasta wanaangusha watu makanisani wakitumia majini.
Na majini.
Si mada imeisha?
Kweli kabisa.
Chagueni mada nyingine ya kesho, hii tushamaliza. Hey, majini ni Wakristo. Hey, kwa sababu mapasta wanaangusha watu kanisani wakitumia majini. Story imeisha.
Kweli.
Hey, kwa hivyo mada ishaeleweka. Na kama ni tunataka tuendelee zaidi kesho, sisi tupo, wala msiwe na wasiwasi. Nafikiri mada ya leo imeenda vizuri, imeeleweka. Na kama kuna mtu anataka kuwa Muislamu, tunamkaribisha kusilimu neno mbili, la ilaha illa Allah, Muhammadi Rasulullah.
Rasul.
Hapana apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mungu mmoja, na Muhammadi ni mtume wa Mungu. Painga yungi wa ile nikuthaitha kwa uo ikanga yumwe, na Muhammadi ni mtume wa Ngai, watu kama Muislamu. Hakuna kutia mtu ndani ya maji. Kama kuna mtu anataka kuwa Muislamu, tunamkaribisha wakati wowote. Ananikumbusha kitu muhimu sana mashallah. Pia tutaizungumzia hiyo katika mada. Ukitaka kusilimu na upe nguna ngolie ba wewe watu ikie Muislamu na muyai. Watu ika Muiswahili na mwandia tuika Muiswahili na tuikie Muislamu. Ni wakimi wa matumbe. Ni wakimi wa matumbe iko lingo kwa izongia onetio munde ndo masai madela. Because propaganda nyingi sana ambazo zinaenezwa kuhusu Uislamu, na hapa ni mahali ya kuja kusafisha takataka kama hizo. Kwa hivyo topic ya leo mashallah imeenda vizuri, ni hipi dini ya manabii na mitume. Mwenye fahamu amefahamu, mwenye kuelewa ameelewa, mwenye kujua haki amejua, kwa maana haki na batil hazikai pamoja. Kwa hivyo kwa sababu kuna programu ambayo inaendelea hapa, kwa wale ambao ni wageni maybe katika mikutano kama hii, hii sio mkutano wa kuja kwa ushabiki ama kuna uadui baina yetu na Wakristo. La, hatuna uadui, sisi ni maandiko hapa. Although hii mikutano tunapoketi Waislamu na Wakristo pamoja namna hii kudiscuss, ina maana tunaleta uwiano mzuri baina ya Waislamu na Wakristo, kwa sababu kama viongozi wa dini watakaa pamoja, wasungumze pamoja maneno ya dini, kisha baadaye wasalimiane, ina maana wameonyesha kuishi kwa amani na wafuasi wao kadhalika watakaa kwa amani. Kwa hivyo huu ni mkutano wa amani, unaeleta uwiano wa karibu Waislamu na Wakristo. Hata kama hatutaelewana katika kuamini baadhi ya imani ambayo tuko nazo, basi ile imani isituweke uadui, lazima tukae pamoja. Kwa hivyo mada ya kesho pastor ashaweka, lakini shaijibu. Sioni majini wakiwa na dini, because majini yawe na dini asiwe na dini, hakuna mahali tunahusiana. Hakuna mahali tunahusiana, binadamu na jini hakuna mahali wanahusiana. Lakini kwa sababu washachagua mada na ni wakati wao kuchagua, haina shida. Kesho kutwa tutaangalia siku ya ibada ni ipi. Kwa hivyo hata msiwe na wasiwasi, tunakuja polepole. Kwa hivyo kesho mapema tuanze mkutano mapema, by saa 9:30 tutakuwa tuko viwanjani. Kwa hivyo shekhe, ndio tufanyie dua inshallah taala. Alafu naomba inshallah taala Waislamu wote ambao wako hapa inshallah taala, wote ambao wako hapa inshallah, hebu tukutane hapo inshallah taala, tuzungumze. Kama wewe ni Muislamu kasema la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Huu ni mkutano umeandaliwa na Wakristo, lakini alhamdulillah Waislamu tumepata nafasi ya kufundisha Uislamu. Kwa hivyo Waislamu wote tukutane hapo inshallah taala, lakini kabla Sheikh atufanyie dua, alafu tuonane pale. Kisha kuna program ambayo ni Wakristo wanaendelea naye hapo inshallah. Tafadhali.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Haya, na tuombe. Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, mwenye kurehemu. Shukrani zote zinamstahiki Mwenyezi Mungu, Bwana wa viumbe vyote, mfalme wa siku ya Kiyama, aliyotuongoza katika njia iliyonyoka, Njia aliongoza nayo mitume, manabii na waja walio wema. Ewe Mwenyezi Mungu, nakushukuru kwa kila hali, kwa kutulinda mpaka hapo tulipofika. Na kuomba ewe Allah, yote tuliozungumza hapa katika haki, wape watu ulaini wa nyoyo kuweza kufahamu, wape ulaini wa nyoyo kuweza kufuata. Ewe Allah, wote ambao wamekuwa ni wenye kufunza pia tukushukuru kwa kuwapatia hikma na kuwalinda katika maneno mazuri. Katika jina lako tukufu ewe Allah tumekuomba, basi tukubalie maombi yetu sote kwa pamoja tuseme amin.
Aya, shukran. Sisi Waislamu hatufungi macho. Funga macho tuombe ukiibiwa simu.
Haya. Huyu kijana ana mambo mengi tu, lakini tunashukuru, na pia ni tangazo tu nzuri.